Mweusi, uko poa?
Naam, mimi niko poa.
Mmesuluhu leo.
Yes.
Vipi, tuambie kuhusu mchezo, umeonaje wachezaji wa Al Ahly na timu yenu kwa ujumla?
Kikosi chetu ni kizuri na kocha ujue kuna wachezaji kwa hajawapanga pale, kwa lazima awaangalie, awaone. Lakini sisi tulitegemea kwamba wale wachezaji kikosi cha pili watakuja kucheza, kocha awamshawishi. Lakini bado kwa mpaka wameingia ma player ndio wamekuja kuonyesha vitu.
Lakini mwisho wa siku mlianza kikosi kidogo, mwisho wa siku mkaongeza wachezaji wengine. Ni kwa nini wale kikosi cha kwanza kina Chama, Saido na wengine?
Kina Chama, kina Saidoso wamebaki nje. Kwa hiyo tuliingiza kikosi cha pili kwamba tutakuja tuwaonyeshe vitu. Lakini hawakuja kuonyesha vitu, wamekuja ma player, wamekuja kuonyesha vitu. Mkubwa mkubwa tutabaki mkubwa.
Vipi, mmejiandaje kimataifa?
Kimataifa sisi tumejiandaa, tuko vizuri. Kesho kutwa tutaondoka, Mungu akipenda na tarehe 11 tutacheza. Sisi peke yetu, sisi kila ubingwa tulioruhusu goli, hatujaruhusu magoli mengi, tumeruhusu goli moja tu, ni sisi peke yetu.
Mpira wa jana uliuangalia, mpira wa mtani?
Mpira wa mtani mimi nilikuwa sipo, kuna sehemu nilipo niko kazini. Unajua mimi kazi zangu, najua huyu alishanifanyia interview, aliniponza hatari. Yaani hapa hata nikimuona, yaani napata uchungu sana unajua. Unaona bwana alinioji huyo Jeala Mtita pale. Unajua mimi ninakaa kule kule. Kwa hiyo kuna siku nimeenda pale nilifanya interview pale Jeala Mtita, Yanga anaenda Tunisia. Nilisema kwamba Yanga endapo ikienda kushinda kule, mimi nitatoa 800,000, nitawapa mashabiki wa Yanga. Nilisema nitampa utopolo, nitampa na shetani wa Yanga. Na kweli alinifanyia huyu, ile ahadi yangu nikaenda nikatimiza, nikatoa 800,000.
We, mbona hatukuona?
No, imeonekana Jeala Mtita tokiingia sasa hivi alinifanyia Babu Ali, hata mwenyewe ukimuuliza alikuwepo tena hivi cameraman. Kwa hiyo niliitoa ile pesa, lakini ilikuja kuniponza. Hata hizi mechi ndio kwa unioni nilikuwa siji.
Sawa sawa. Unakionaje je, Sawadogo uchezaji wake unafanana na Putini, Sadio Kanouté?
Yule ni mchezaji ni mzuri, nilikuwa namuona tu kwenye TV. Leo nimekuja nimemuona live yule bonge la mchezaji. Sema ila alikuwa amekaa tu muda mrefu hajacheza. Lakini kila tukimpa muda wa kucheza yule bonge la mchezaji. Si umemuona hata leo alivyocheza hii mechi ya juzi, nilimuona kabisa anatembea na mpira ila anavitoa pass, yule bonge la mchezaji.
Nini unaambia mashabiki wenzio wa Simba kutokana na jinsi mnavyocheza kwa mpira wenu wa sasa hivi wa Samba Loketi?
Sasa hivi sisi tunatembeza boli. Kwa hiyo sisi tuna soka la Brazil limehamia hapa Tanzania na tutafanya vizuri, na huyu kocha tumpe tu muda. Lakini kocha anamzuka, ana midadi, lakini ana midadi sana nimemuona.
Kocha anamdai.
Kwa hiyo ile kocha tumpe muda, mimi nitaahidi tena, lakini hii hapa sasa hivi sita naahidi mimi kama mimi. Hii mechi tukifanya vizuri, huyu kocha na Mgunda wakifanya vizuri, mimi hapa nitatoa milioni 1 nitawakabidhi.
Wewe.
Na Ahmed Ally mechi ya kimataifa tukija kucheza hapa akihamasisha vizuri. Ujue sisi inatakiwa uwanja tujaze, tuje kuujaza. Tusiwe kama wenzetu upande wa pili leo wale rangi ya nyoka. Ujue ile rangi ya nyoka kila kitu wanatuiga sisi. Kwa hiyo Ahmed Ally tukija kujaza uwanja na mashabiki tukawa tunamzuka na wachezaji wakicheza vizuri, Ahmed Ally nitampa 500,000 mechi ya kimataifa tukicheza hapa. Na hiyo sinaga mbambamba, nikiahidi natekeleza.
Mwarabu, taarifa zimemfikia, asante sana.
Asante sana, shukuru.